Faida sita za kusoma vitabu. Faida ambazo unaweza kuzipata kupitia kusoma vitabu. Na hiyo ndio mada kuu ya leo hapa Norbypol TV. Tunaenda kuangalia faida ambazo unaweza kuzipata kupitia kusoma vitabu. Unajua leo hii watu wengi sana hawapendi kusoma vitabu, hasa wa Afrika. Waafrika ni watu ambao hatupendi kusoma vitabu. Tunaweza tukasoma vitabu, kuna jambo ambalo linatulazimisha tusome vitabu. Mfano labda kuna mtihani au labda kuna mtu anataka akafanye interview ya kazi, kwa atatafuta kitabu ambacho kinaelezea maswali kuhusiana na interview ya kazi. Atatafuta kitabu kile atasoma, lakini vinginevyo hawezi kusoma vitabu. Kwa hiyo watu wengi leo hii hawapendi kusoma kitabu kwa sababu tu inawezekana labda hakuna jambo ambalo linalazimisha asome vitabu, au inawezekana akaamini kwamba kusoma vitabu ni kama kupoteza wakati. Lakini kuna faida nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kupitia kusoma vitabu. Leo hii nimekuletea faida sita ambazo zitakusaidia sana kukufanya wewe ukawa ni mtu ambaye unapenda sana kusoma vitabu. Basi nikuombe ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza faida sita hizi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe basi uguse button subscribe hapo chini na alama kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Faida sita za kusoma vitabu. Na faida ya kwanza kabisa, kukuongezea maarifa mapya. Unajua waandishi wa vitabu wanavyoandika vitabu vyao, manake wana present maarifa yao kwenye maandishi. Yaani walichokuwa nacho wanakiandika kwenye maandishi ya vitabu. Kwa hiyo wewe unavyosoma unakuwa unajifunza kitu kipya. Inawezekana wewe unajua kitu fulani kwenye biashara, lakini kuna mtu ambaye ana maarifa zaidi kuhusiana na biashara ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo unaposoma unakuwa unapata idea fulani, unakuwa unapata mawazo fulani, kumbe kuna kitu hiki na hiki na hiki. Na leo hii kuna vitabu vingi ambavyo vinaelezea mambo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo unaweza kupata vitabu hivyo na ukawa unasoma, unajiongezea maarifa fulani kwenye maisha yako. Kila siku ukiwa mtu ambaye unapenda kusoma, basi niamini kwamba utakuwa ni mtu ambaye unapata maarifa kila siku. Na ndio hiki ambacho kinatofautisha watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanapenda sana kusoma vitabu, kwa sababu wanaamini wakisoma vitabu wanazidi kuongeza maarifa juu ya masuala ambayo wanafuatilia. Labda ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hiyo anasoma vitabu ambavyo vinahusiana na masuala ya biashara ambayo anaifanya, kwa hiyo anapata maarifa zaidi. Hii ni faida ya kwanza, inafanya kukuongezea maarifa mapya. Na faida ya pili, ukuwezesha kufikiri kwa kina. Unajua tunaposoma vitabu kuna vitu ambavyo tunakutana navyo, maswali ambayo unakutana nayo ambayo mengine unakosa majibu kabisa. Kwa mfano mtu labda anakutana na kanuni labda za uwekezaji au kanuni za kuwa mjasiriamali bora. Kwa hiyo unaposoma anakuwa anajiuliza maswali, ni kwa namna gani au kanuni zipi ambazo unafanya kuwa mjasiriamali bora. Kwa hiyo unamfanya mtu anaendelea kufikiria kwa kina, au masuala ya uwekezaji. Kwa mtu anaendelea kufikiria kwa kina juu ya issue ya uwekezaji. Hii inamsaidia sana mtu kufocus kwenye kile kitu ambacho anataka kukifanya. Inamfanya mtu awe anaendelea kufikiria kwa kina. Nafikiri kama wewe umesoma huko madarasa labda form 1, form 2, nafikiri unakuwa una vitu ambavyo unavipata kwenye kusoma vitabu. Unakuta baada ya kusoma vitabu chini labda kunakuwa na quiz au kunakuwa na like some sort of maswali ambayo yanakufanya ufikirie kile ambacho umekisoma juu. Na hivyo hivyo kwenye vitabu vya kawaida unasoma masuala ya maisha mbalimbali, kuna maswali ambayo utakutana nayo mwenyewe unajiuliza kwamba ni kwa namna gani naweza nikafanya kitu kama hiki hapa. Hii itakusaidia sana kuweza kuwa mtu ambaye ana concentrate kwenye masuala ya muhimu sana kuliko kutokuwa kusoma vitabu kabisa. Na faida ya tatu, hukupa hamasa. Unajua kwenye maisha ya sasa tunakutana na changamoto mbalimbali sana. Yaani safari ya maisha au safari ya mafanikio tunakutana na changamoto nyingi sana. Sasa kwenye vitabu kuna vitabu ambavyo vinaelezea ni kwa namna gani mtu alitoka kwenye changamoto fulani kwenda kwenye changamoto nyingine, au mtu anaelezea maisha ya mtu fulani mpaka akafikia labda kuwa bilionea au kuwa mtu ambaye amefikia mafanikio makubwa sana. Sasa kupitia kile kitabu kinakufanya wewe upate hamasa fulani. Kama ulikwama sehemu fulani, lakini kuna mtu alikwama sehemu ile na akafanikiwa. Kwa hiyo wewe kumbe unaona kwamba kumbe inawezekana kutoka sehemu hapa nilipo kufika sehemu nyingine. Inakupa hamasa ya kuendelea kufanya kile kitu kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kusoma kitabu inakusaidia kukupa hamasa. Leo hii labda inawezekana umeshindwa kwenye upande wa biashara, au kuna mradi ulikuwa unaufanya umeshindwa, lakini kuna kitabu ambacho kinaelezea kuna mtu alishindwa kama eneo kama lako alishindwa, lakini akafanikiwa kupitia changamoto, kupitia kanuni fulani, kanuni fulani, kanuni fulani. Kwa hiyo inakusaidia kukumotivate wewe kufanya zaidi na kuweza kufikia kule ambako unataka kufika. Na faida ya nne, kukuwezesha kutumia muda vizuri. Siamini kama yule mtu ambaye anaangalia video au anaangalia TV kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni ni mtu ambaye anatumia muda wake vizuri. Siamini hiko kitu. Lakini mtu ambaye anasoma vitabu labda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni mtu ambaye anapenda tu kusoma vitabu. Huyu ni mtu ambaye anatumia muda wake vizuri, kwa sababu kusoma vitabu kama nilivyosema mwanzo inakuongezea kupata maarifa mapya. Kwa hiyo mtu yule ambaye anasoma vitabu maana anajiongezea maarifa mapya. Labda anasoma vitabu vya maisha, vitabu vya biashara, vitabu vya uwekezaji, tayari anajiongezea maarifa kwenye upande wa uwekezaji, maarifa kwenye upande wa biashara. Anafahamu vitu vingi kuliko yule mtu ambaye anakesha tu kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, au anakesha kwenye game kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hao ni watu watatu tofauti. Lazima huyu mtu mmoja ambaye anasoma vitabu atakuwa na upeo mkubwa sana, atakuwa na maarifa mengi sana ya kujua vitu vingi sana. Na faida ya tano, ukuwezesha kujenga hoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Fran Lebowitz, yeye ashawahi kusema kuwa fikiri kabla ya kuzungumza na soma kabla ya kufikiri. Ni kweli kabisa, lazima ufikiri kabla ya kuzungumza, lakini yote kwa yote ni lazima usome kwanza kabla ya kufikiri, kwa sababu hauwezi ukafikiri kabla hujasoma. Utafikiria nini wakati hujasoma? Kwa hiyo ni lazima uwe mtu ambaye unasoma vitabu mara kwa mara, unasoma vitabu vingi mara kwa mara, ili uweze kuwa mtu ambaye ukizungumza basi unazungumza hoja, kwa sababu unafikiria kile kitu ambacho umekisoma na unachokizungumza kinakuwa kina mashiko fulani, unafanya watu wakusikilize, watu wakae attention kujua kwamba unazungumza kitu ambacho kina point. Watu wengi ambao wanazungumza vitu ambavyo havina point ni watu ambao hawapendi kusoma vitabu. Kwa hiyo wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, wanagesi vile vitu. Kwa hiyo watu ambao wanazungumza vitu ambavyo vina mantiki na vina hoja ni watu ambao wana uhakika na vile vitu kwa sababu wamevisoma kwenye vitabu mbalimbali. Kwa hiyo wewe leo hii kama unataka kuzungumza kitu chenye hoja, basi kuwa mtu ambaye unapenda kusoma vitabu, kwa sababu utajifunza vitu vingi sana kwenye vitabu. Vitabu vina maarifa mengi sana ambayo watu wengi hawajui. Vitabu ndivyo ambapo unaweza kupata mafanikio yako, kwa sababu kuna siri nyingi sana kwenye vitabu. Na jambo la sita na la mwisho, kukuongezea uwezo wa kumbukumbu. Unajua akili ya mwanadamu ikiwa inasoma vitu vipya kila siku inajengea uwezo wa kukumbuka, kwa sababu itakufanya unachokisoma leo ujitengee muda kukumbuka kwamba nakikumbuka kile kitu ambacho nimekisoma. Hivyo hivyo ubongo unapo unajiachia na kupokea yale mambo kila siku, basi inajengea ile hali ya kuweza kukumbuka kila siku kwamba nimesoma kitu gani jana, nimejifunza kitu gani jana. Kwa unakuwa unajengea uwezo wa kukumbuka kila siku kila siku, kwa maana yake unakuwa na hali ya kumbukumbu, unakuwa na mtu ambaye unakuwa na kumbukumbu ya haraka zaidi. Kwa ndio maana hata leo hii ukiangalia mashuleni, watu ambao wanapenda sana kusoma vitabu wanakuwa na kumbukumbu ya haraka sana. Kwa sababu gani? Wanaujengea uwezo wao, ubongo uwezo wake wa kukumbuka vitu kwa haraka, kwa sababu kila siku wanaongeza vitu vipya. Leo kasoma kitu hiki, kesho kasoma kitu hiki. Tofauti na yule mtu ambaye hapendi kusoma kabisa vitabu, kwa hiyo atapata wakati mgumu sana kukumbuka. Kwa hiyo haya ndio mambo sita au ndio faida sita ambazo unaweza ukazipata kupitia kusoma vitabu. Kwa hiyo nikuombe sana wewe mtu ambaye ulikuwa hupendi kusoma vitabu, basi badilika leo hii uwe mtu ambaye unapenda kusoma vitabu, na itakusaidia sana kupata faida hizi. Basi nikuombe ulike na ucomment na ushare video hii kwa watu mbalimbali ambao naamini kabisa itawasaidia, na niseme asante sana. Hii ni Norbypol TV, usisahau kugusa button ya subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya.